Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Ndugu Waislam, kwa mara nyingine tena tunarudi katika silsila ya Qisasul Anbiya na tumefika mwisho wa kisa cha Nabii Allah Nuh alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Lakini kabla ya kuendelea, turejee nyuma kidogo tu tuone mwisho wa kaumi Nuh ulivyokuwa. Safina ambalo Sayyidina Nuh ametengeza na kusafiri pamoja na waumini pamoja na familia yake na viumbe miongoni mwa wanyama na ndege mpaka wakafika katika sehemu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipenda wafike na iwe ndo mwisho wa safari yao. Alipata amri ya kushuka katika jahazi kwa kauli yake Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema, qila ya Nuh, qila ya Nuh ihbit bisalamin minna wa barakatin alayka wa ala umamin mimman ma'ak. Tukamwambia, ewe Nuh, shuka sasa tena kwa amani kabisa, amani hiyo kutoka kwetu sisi na baraka nyingi ziwe juu yako. Nuhu akafungua mlango wa safina akatoka akiwa na mke na familia yake na watoto wake na waumini walomfuata na kumwamini na ndege na wanyama wote wakashuka, life ikaanza upya. Hapa ilikuwa katika shamali Sham, ni north ya nchi ya Syria na ni south ya nchi ya Turkia. Maisha yalipoanza hapa, wote walikuwa muwahidin, kwa sababu kizazi kilichokufuru chote kiliangamizwa. La tadhara ala al-ardi min al-kafirina dayara. Kwa hiyo tunaowazungumzia hapo ni hii cream ambayo imemwamini Nuhu alayhi salam. Hakuna mushrik hapa, hakuna kafir, wote ni ummatun ala tauhid. Na tukumbuke kwamba tufani ndo ilokuwa tadmiri ya mwanzo kwa viumbe. Makafiri wa mwanzo walioikufuru tauhid, tufani ndo ilokuwa adhabu ya kwanza kuwadamirisha viumbe katika mgongo wa ardhi hii. Kwa hiyo wakaendelea katika ibada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu bila ya kumshirikisha na kitu chochote kwa miaka mingi sana. Lakini kama kawaida, falamma tala alaihimul amadu jaa iblisu thania fawaswasa ilaihim. Muda ulipokuwa mrefu, akaja tena Iblisi kama kazi yake alivyoahidi, na kuwatia wasiwasi wacha Mungu walikuwa wakimcha Mungu na waja wa Mwenyezi Mungu walikuwa wasafi, wakaanza tena ibada ya kuabudia masanamu. Kwa hiyo hawa ni awalu man abadu al-asnama ba'da qaumi Nuh. Kizazi hiki kinachofuatia sasa ni kizazi cha pili kuabudia masanamu baada ya qaumi Nuh. Sasa hawa ni akina nani na mtume wao alikuwa yupi? Mwenyezi Mungu alipoona kwamba umeshaingia uharibifu wa ibada ya asiyekuwa Mungu, ikabidi wapelekee mtume tena. Mtume huyu sasa anaitwa Hud alayhi salam. Nabii Hud ni mmoja katika wajukuu wa Sam, ambaye ndo baba wa Waarabu na Mayahudi, yani baba wa Waarabu Abul Arab na Bani Israil vile vile wametokana na bwana anaitwa Sam, mmoja katika watoto wa Nabii Nuhu alayhi salam. Kwa hiyo miongoni mwa wajukuu au vijukuu vya Sam alikuwa ni Nabii Hud, ambaye ni nabii Arabi, ni mtume miongoni mwa mitume wane wa Arabu. Mtume alipokuwa akisimulia historia, kumsimulia Abu Dharr radhiyallahu ta'ala anhu, Alikuwa anamwambia Aba Dharr kwamba miongoni mwa mitume ambao Mwenyezi Mungu kawatuma wapo wane wa Arabu, akawataja kwa majina: Hud, Saleh, Shuaib wa nabiyuka ya Aba Dharr. Ni Hud na Saleh na Shuaib na mtume wako wewe Abu Dharr, akimaanisha mimi Mtume Muhammad. Hawa ni miongoni mwa mitume ambao walikuwa Waarabu. Kwa hiyo mtume akampeleka Nabii Hud kwa hawa watu ambao wameanza tena upya ibada ya masanamu, nao walikuwa wakiishi katika sehemu zinaitwa Ahqaf. Ahqaf wanasema wanachuoni wa history ni maudhiun baina Oman wa Hadramut, ni sehemu ambayo inakaa kati ya Oman na Hadramut ya Yemen, ni katika mantika inaitwa Shihri. Hapo ndipo ilikuwa makao makuu ya hawa watu wa Nabii Allah Hud ambao walikuwa wakiitwa Qaumu Ad, au kabila lao miongoni mwa makabila ilikuwa ni Ad. Kwa hiyo Qaumu Ad, tunapozungumzia Ad ni hao hao watu wa Nabii Allah Hud alayhi salam. Kwa hiyo Hud alayhi salam akatumwa kwenda kurekebisha tabia na kwenda kuangazia watu mwangaza, wale waliokuwa wanaishi katika ibada ya masanamu warudi nyuma, wamtambue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu tusikilize katika Qur'anul Karim namna ya Nabii Allah Hud alivyowahofisha kaumi zake kuhusu ibada hiyo ya masanamu. Mwenyezi Mungu anasema, wa ila adin akhahum huda. Chupia jicho sasa katika hawa Adi ambao ndugu yao Hud, mtume huyu tulimpeleka kwa ajili ya kuwakomboa na kuwatoa katika dalala. Qala ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin ghairuhu. Ndio ile ile system ya mitume, tauhidi ndo kitu cha kwanza. Mtume alipokwenda Taif, ya ahla taifin qulu la ilaha illa Allah tuflihun, enyi watu wa Taif semeni la ilaha illa Allah, hicho ndo kitu cha kwanza na mtafaulu. Lakini jawabu, ramauhu bilhijara, wakampiga kwa mawe, wakampopoa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mawe, hata damiyat qadama, mpaka nyayo zake zikaroa damu. Mwenyezi Mungu akampeleka malaika Jibril na malaika mwingine ya kuyasarifu majabali, anamwambia Muhammad, Mwenyezi Mungu kishaona yale unayotendewa na watu wa Taif, lakini arsala ma'i malakan, amenitumia mimi pamoja nami tuko na malaika wa majabali hapa. Ashir, omba unachokitaka, mwambie atakutii. In shi'ta usqita alaihimul akhshabaini ayil jabalaini alazimaini, ukipenda wewe Muhammad, sasa hivi tunawasagasaga watu wa Taif kwa majabali mawili yaliokuwa yamewazunguka katika nchi yao. Mtume akasema la, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, ewe Mungu waongoze watu wangu, hawa hawajui hawa, ingekuwa wanajua singenipopoa kwa mawe, lakini mimi silipi kwamba wao waadhib. Ihdi qaumi fa innahum la ya'lamun inni arju an yakhruja min aslabihim man yaqulu la ilaha illa Allah, na mimi ninatamaa kwamba hawa katika miti yao ya migongo watatoka watu watakaoniamini kwamba mimi mtume wa kweli. Achilie mbali, usiwaangamize. Tauhid ndo kitu cha kwanza. Anawaambia ubudullah ma lakum, hamna nyinyi min ilahin ghairuhu, mola mwingine asiyekuwa Allah. Afala tattaqun, hamumchi Mungu basi. Qala almalau alladhina kafaru, wakasema jibu la qaumi Hud, jibu lao Adi ilikuwa ni kumjibu mtume wao Hud, kumwambia nini? Inna lanaraka fi safahatin wa inna lanadhunnuka min alkadhibin. Wewe mtu mdogo sana kwetu, mtu mnyonge sana kwetu, safihi wewe, na sisi tunakudhania kwamba wewe ni mmoja katika watu waongo wanadai utume. Kwani Mungu hakuona mtu isipokuwa wewe? Mbona tusipewe sisi, umepewa wewe? Inna lanadhunnuka min alkadhibin, tunakudhania kwamba wewe muongo. Qala ya qaumi laysa bi safaha, mimi sina usafihi wowote. Walakini rasulun min rabbil alamin, lakini ya hakika kabisa mimi ni mtume kutoka kwa Mola Bwana wa viumbe vyote. Uballighukum risalati rabbi, naleta risala kutoka kwa Mola wangu. Wa ana lakum nasihun amin, na mimi ni mtu mwenye kuwapa nasaha tena mwaminifu kwenu.
Muaminini Mwenyezi Mungu. Mwisho anawaambia wadhkuru idh ja'alakum khulafaa min ba'di qaumi Nuhin, kumbukeni Mwenyezi Mungu amekujalia ninyi ndio makhalifa baada ya qaumi Nuh, akimaanisha tu immediately baada ya qaumi Nuh wamekuja qaumi Hud ambao ni qaumi Ad tunawaita vile vile. Wazadakum fil khalqi bastatan, na Mwenyezi Mungu amekupeni kiwango kikubwa katika mili yenu maumbile, bastatan, ukunjufu mkubwa, maanake walikuwa watu wenye nguvu mno. Mwenyezi Mungu amewapa neema ya nguvu. Sikiliza katika sura Al-Fajr, Mwenyezi Mungu anasema alam tara kaifa faala rabbuka bi'ad iram dhati al-imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, ni watu ambao Mwenyezi Mungu hajawahi kuumba kama mfano wao katika miji. Unasun dhikham, watu wakubwa mno, nguvu. Tena walikuwa mutafannanin, watu wa fani ya ujenzi, walikuwa yutqinuna albina, wakiwa wanaishi katika khiyam, majumba au mahema yalokuwa hakuna mfano wake, na wakijenga katika majabali. Watu walikuwa wamepewa neema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna viumbe waliopewa. Fadhkuru, sasa ikumbukeni ala Allah, neema hizi za Mwenyezi Mungu juu yenu, la'allakum tuflihun, kwani mkifanya hivyo laalla nyinyi mtafaulu kwa kushuhudia neema za Mwenyezi Mungu. Nini jawabu lao? Qalu ajitana linaabuda Allaha wahdahu. Ina maana we kelele zote hizi unatutaka tumwabudie Mungu mmoja, tuache wanadhara ma kana yaabudu abauna, na tuache wale waliokuwa wakiabudiwa na baba zetu. Sasa tufanye nini sisi? Hatuwezi kuacha ibada waliokuwa wakiabudia baba zetu tukakufuata wewe, mtu ambao hatukujui wewe kwamba ni mtume kweli, hatuna hakika ya hilo. Sasa tunakuambia ikiwa bado unatupigia kelele tu juu ya hilo, fatina bima taiduna in kunta minas sadiqin, hiyo adhabu unaotuambia kwamba itatujilia kama sisi tutakukaidi, basi iamrishe itufikie kama wewe ni mkweli. Nafsul kalima allati qalaha qaumu Nuh, neno yale yale waliokuwa wakiyasema qaumi Nuh ndiyo wanayoyasema qaumi Hud ambao ni Ad, kumwambia mtume wao. Subhanallah. Sikiliza katika suratu Hud vile vile, Hud anawaambia watu wake, ya qaumi la as'alukum alayhi ajra in ajriya illa ala alladhi fatarani afala taqilun, mimi dawa ninayokupeni sitaki kitu kutoka kwenu, mimi nataka nyie mpate hidaya tu, hamna akili nyie. Wa ya qaumi istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, muombeni mola wenu msamaha tena tubuni kwake yeye. Yursilu samaa alaikum midrara, hii istighfari na tauba itasababisha mvua kunyesha. Wayazidkum quwwatan ila quwwatikum, na Mwenyezi Mungu atakuzidishieni nguvu kuliko nguvu alizokupeni. Wala tatawallau mujrimin, msiyape mgongo mambo haya mkawa watu waovu. Qalu ya Hudu ma ji'tana bibayinatin wama nahnu bitariki alihatina an qawlika wama nahnu laka bimuminin. Jawabu ikawa ile ile, ewe Hud, hukuja na ubainifu wowote, na sisi hatuwezi kuacha miungu yetu tukakufuata wewe kwa kauli yako hiyo, na sisi hatukuamini abadan. Tunavyokuona wewe, in naqulu illa taraka ba'du alihatina bisu, wewe umerogwa na miungu wetu, umewakosea adabu miungu wetu, wakakupiga laana miungu wetu. Sasa unapayukwa ukibomojokwa na mambo ambayo hayana mbele wala nyuma. I'taraka, shakupata wewe fitna, msiba mkubwa. Hawa miungu hawachezewi hawa. Sasa wewe umewachezea, umewatukana, sasa wamekuapiza, wamekulani miungu wetu bisu. Qala inni ushhidu Allaha washhadu anni bari'un mimma tushrikun, ambia shuhudieni na nakushuhudieni kwa Mwenyezi Mungu kwamba mimi niko mbali na viumbe hivyo mnavyomshirikisha nayo Mwenyezi Mungu kwavyo. Inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbukum, tena mimi nimemtegemea Mola wangu ambaye ni Mola wenu nyie vile vile. Ma min dabbatin illa huwa akhidhun binasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. Haya yote hayakufaa kwa watu wa Ad ambao ni qaumi Hud.
Na Mwenyezi Mungu anasema watilka adun jahadu biayati rabbihim wa asaw rusulahu wattaba'u amra kulli jabbarin anid wa utbi'u fi hadhihi dunya la'natan wa yawma alqiyamah ala inna 'adan kafaru rabbahum ala bu'dan li'adin qaumi Hud. Haya yote ni kwa sababu ya kukufuru, na kilichowapa wao kibri zaidi kukufuru ni maguvu walokuwa nayo. Sikiliza kauli yake Mwenyezi Mungu, fa amma adun fastakbaru fil ardi bighairi alhaq wa qalu man ashaddu minna quwwatan alam yaraw anna Allaha alladhi khalaqahum alam yaraw anna Allaha alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa. Faama adun fastakbaru fil ardi bighairi alhaq wa qalu man ashaddu minna quwwa. Walifanya kibri hawa katika ulimwengu na wakasema, kwani nani alokuwa na nguvu kutuliko sisi? Kauli ambayo walimwengu leo wanaisema, nani alokuwa na nguvu kuliko sisi? Bighairi alhaq. Tena wanayasema haya kwa ukweli, kwa kutokuwa na ukweli wowote. Hakuna haki yoyote ya kuyasema haya. Alam yarau, hawaoni wao, anna Allaha alladhi khalaqahum, kwamba Mungu ambaye kawaumba wao, huwa ashaddu minhum quwwa, ana nguvu kuwaliko wao. Sasa angalia kilichowapata, wameghurika na maguvu yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia mtume wake Hud, waachie ikiwa wanasema fatina bima taiduna, tuletee hiyo adhabu kama wewe ni mkweli. Sasa waachie. Fanqata'at al-amtar, mvua zikakataa kunyesha. Sasa wa usibu bisanati waljadb, kukapatikana ukavu katika ardhi, ikawa hakuna kitu katika vyakula, mvua hamna, ayaman, masiku ya kuhesabu, mpaka wakawa wanatafuta sasa njia, vipi tupate mvua. Sasa siku miongoni mwa siku wakaona ishara ya kiwingu cheusi cha mvua. Walipokiona kiwingu cheusi hicho cha mvua, wakaanza istibshari ya kuona la, sasa hivi tutaletewa mvua. Maadamu Mwenyezi Mungu kishaleta ishara ya mawingu hii na mvua ishara yake ni mawingu, basi leo tutanyeshelezewa mvua, tutakoga, tutapata maji, tutapata neema na kila kitu ambacho kwamba tunakihitajia miongoni mwa baraka nyingi kitatufikia. Lakini wapi, ilikuwa ndo mwanzo wa adhabu inafika. Wakakiona kiwingu kinasonga, tuna kila kikisonga wanakuwa na hali ya furaha isiyokuwa na kifani. Mwenyezi Mungu akakileta mpaka kikawasili kiwingu kile, kikawa sasa juu ya vichwa vyao. Nini kilichofuatia? Ukaanza kutoka upepo, upepo mkali, upepo ambao ulianza kung'oa miti iliyobakia na majumba yalokuwepo na ngome zilizokuwepo, zikawa zile ngome na miti na nyumba zao zinachukuliwa na upepo, zikinyanyuliwa juu, zikiangushwa na chini, na wao wenyewe miguvu yao yote waliokuwa nayo ikawa upepo unawang'oa, unawachukua, unawapeleka juu, kisha unawaangusha kwa chini, mtu kichwa kinakatika, kinakuwa mbali na mwili wake. Bal huwa mastajaltum bih, si mvua hiyo, bali ni kile mlichofanyia haraka nacho, mkasema faatina bima taiduna in kunta min as-sadiqin. Ni rihun sarsarun. Mwenyezi Mungu sema fa amma adun fa uhliku birihin sarsarin atiya sakharaha alayhim sab'a layalin wa thamaniyata ayamin khusuma fatara alqauma fiha sar'a kaannahum a'jazu nakhlin khawiya fahal tara lahum min baqiya. Upepo mkali, Mwenyezi Mungu anausifu anasema, ma tadhar min shay'in atat alayhi illa ja'alathu karramim. Unachokipitia upepo huo kinaswaga usagwa, kinakuwa ni kitu kama hakikuwepo.
Nyumba, mili yao. Mwenyezi Mungu ameupeleka 7 layalin upepo wa 8 ayamin husuma, mfululizo. Ni jambo ambalo kwamba husuman hasamahu Allah subhanahu wa ta'ala. Fahal tara lahum min baqiya, hal tara minhum baqiya, unaona kwamba kabakia mmoja miongoni mwao? Katika Suratul Haqat maneno haya Mwenyezi Mungu anayasema, hakuna mwingine alobakia, wote wakaondoka katika ulimwengu kama walivyoondoka wengine waliokuwa wamemkufuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Sayyiduna Hud yeye akabakia, lianna Allaha najja Hudan alayhi salam. Walokufuru ni wale waloadhibiwa ni wale ambao wamekufuru tu, lakini Hud na wengine wengine ambao wamemkubali rai zake wakawa wao ni wenye kuokoka na adhabu zile. Mvua walioitegemea haikuwa ni mvua, walisema hadha aridun, kuna kiwingu jamani kinakuja, na kiwingu hicho itakuwa nini? Mumtiruna, kitatunyeshelezea mvua ya kheri. Mwenyezi Mungu akamwambia si mvua hiyo, bal huwa mastajaltum, ni ile adhabu mlosema leti adhabu, sasa inakuja. Na ikija adhabu hiyo, laisa laha min dunillahi kashifa. Sasa nini kilichofuatia? Mwenyezi Mungu alisema wa utbi'u, na zaidi ya hayo wakafuatishiwa na nini? La'natan fi hadhihi dunya la'natan wa yawma alqiyama, na siku ya Qiyama. Ala inna adan kafaru rabbahum ala bu'dan li'adin qaumi Hud, hakika Adi wamemkufuru Mola wao, ala hasara kubwa, na wapo mbali na Mungu watu hawa kwa walioyafanya. Hivi visa tunapewa sisi qaumi Muhammad alayhi salatu wassalam, tunaonyeshwa mifano hai iliyokuwepo, na sisi tumeyakusanya madhambi ya qaumi Hud, qaumi Ad, qaumi Lut, qaumi Ibrahim, qaumi Nuh, madhambi yote sisi leo tunayafanya. Sasa tunaangaliwa tu, lakini itakuja siku tutatiwa mkononi, hatutatoka. Mwenyezi Mungu anasema sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matin, na wapururia tu, na wajazia makapu yao tu, na waacha tu, si kwamba sioni wanaoyafanya, naona usiku mchana. Husain ibn Ali siku moja aliota ndoto akamwona Iblis, akapatiliza katika ndoto yake, akamuuliza Iblis, ya Iblis, kaifa haluka maa ibadillah, vipi hali yako na waja wa Mungu? Kazi yako vipi ya kuwapotosha waja wa Mungu? Unaifanya vipi kazi yako? Kaambia, ya Husain, laqad kuntu bil amsi uallimu nnasa turuqa ad-dalal, ukitaka kujua hali yangu mimi kipindi kilichopita nilikuwa ndo bingwa wa kuwaonesha watu njia ya upotovu na upotevu. Mimi ndo nilikuwa nawafahamisha watu, ukitaka kupotea fanya hivi, fata njia hii utapotea. Walakinani lyauma asbahtu ataallamu minhum turuqa ad-dalal, lakini leo mimi kwa ummati Muhammad walivyonishinda, nasoma kutoka kwao njia za kuwapoteza watu. Wao ndo wananifundisha mie. Mie nimekaa mimi bardan natizama tu. Sasa hakuna dhambi miongoni mwa dhambi leo tunayabuni, hasa kila mtu anajifakhirisha dhambi gani ambalo ndo kwanza la kufanywa na watu nilifanye, anatafuta hili hawajalifanya, latest hili. Madhambi haya yamekuwa outdated, sasa anazua mengine mapya. Sisi ummati Muhammad leo tumekuwa hivyo, tunamfundisha Ibilisi madhambi mapya, tunamuonesha yeye na njia mpya na mbinu mpya za kuwapoteza walimwengu. Hivi ndivyo tulivyo. Na siku ya Kiyama Mtume sallallahu alayhi wasallam atakuwa shahidi. Alimwambia Abdullah ibn Mas'ud, ya Abdullah, iqra alayya alquran, ebu nisomee Qurani ewe Abdullah. Abdullah ibn Mas'ud akashangaa, akamwambia Rasulullah, aqra'u alayka wa ilayka au alayka unzil, nikusemee Qurani wakati wewe ndio una haki ya kunisomea mimi Qurani, kwani hiyo Qurani imeshushwa juu yako.
Bwana Mtume akamwambia, inni uhibbu an asmaa alqur'ana min ghairi, mi napenda sana mtu mwingine akinisomea Qur'an, kwa hiyo napenda unisomee, nisomee. Abdullah akamsomea Mtume Suratu Nisa, akafika katika aya inasema, fakaifa idha jina min kulli ummatin bishahid wajina bika ala haulai shahida, itakuwaje siku hiyo ewe Muhammad? Maana ya aya, ikiwa tutawaleta kila umma na shahidi wao atakayeshuhudia vitendo vyao, na tukauleta ummati Muhammad, na wewe Muhammad ndo shahidi wa vitendo vyao. Mtume akalia, analia Mtume kwa kuwa anajua vitendo vya umma wake. Anajua Bwana Mtume kwamba kutakuja watu huko nyuma, yarauna almarufa munkaran walmunkara maarufa, watayaona mazuri ndo maovu na maovu ndo mazuri, mema kwao yatakuwa mabaya na mabaya yatakuwa mema, watakuwa wanaishi manake maisha mengine kabisa. Sisi ummati Muhammad hatuoni haya na tumeitwa umma bora. Mzima sema kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bilma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Sisi ni watu bora kuliko watu wote waliopita, kwa kuwa tumetangazwa katika Qur'an kwa kumwamini Mungu na kuamrishana mazuri na kukatazana mabaya. Sasa leo dhambi za umma wengine wote za kukaidi, kuwa mutakabirin, kujigamba, kuwa watu wachafu, zote tunazifuata sisi. Basi tuangalie walivyodamirishwa kaumi Nuhi kwa tabia zao za kukaidi, na tutizame kibri na jeuri. Man ashaddu minna quwwa, nani ana nguvu kutuliko sisi? Sisi tuna nguvu bwana. Tuangalie, awalam yarau anna Allaha alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa, hawaoni kwamba Mungu muumbaji wao ana nguvu? Wangenasibisha nguvu kwa Mungu wakajiona wao madhaifu, ingekuwa bora. Lakini walipojiona kwamba wao wana maguvu, Mungu akasema kitakachokudamirisheni ni kitu kidogo tu, kapeleka upepo. Pepo unavuma kwa nguvu mno, jitu lina nguvu lakini lina. Basi Mwenyezi Mungu Azza wa Jal akamwokoa Nabii Nuhu akamweka mbali Nabii Hud. Nabii Hud akaishi mpaka mwisho wa maisha yake, akafariki Nabii Hud alayhi salam, na akazikwa katika sehemu hiyo hiyo ya Hadhramut ambayo ni mantiqatu Shihri, ni katika sehemu inaitwa Ahqaf, na Ahqaf vile vile ni miongoni mwa sura za Qur'ani, majina yake zimepewa na inazungumza vile vile ndani yake idh andhara qaumahu bil ahqaf, ndo huyo huyo Nabii Hud alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Na huo ukawa ndo mwisho wa kisa cha Nabii Allah Hud alayhi salam. Njoni tena katika kisa cha Nabii Saleh baada ya kisa hiki insha Allahu taala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairi lmuminina walmuminat fastaghfiruhu yaghfir lakum.